Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fahuwa sayyiduna Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib, wasmuhu Shaybatul Hamdi humidat fisaluhu saniya, ibn Hashim wasmuhu Amru ibn Abdi Manaf wasmuhu al-Mughira, wa ilayhi yuntama al-irtiqa'u li'ulyah. Pamoja na seira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tulisimama katika nasaba yake tukufu, tukasimama kwa Abdi Manaf tulipoona kuwa yeye ni Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf, ambao tukasema ni sawa na Muhammad ibn Abdillah ibn Shaybatul Hamd ibn Amru ibn al-Mughira. Abdi Manaf huyo alizaa watoto wanne, watatu wao ni Hashim na Abdi Shams na Al-Muttalib. Hawa mama yao alikuwa ni mama kwa jina Atiqa, na tutaona katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, ana ibnul awatiqi wal fawatim, mimi ni mtoto wa mamama ambao majina yao ni Atiqa na Fatima. Yamekithiri sana majina haya kwa wanawake wa Quraysh, hasa mamama zake na mahababa zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hashim na Abdi Shams ndugu yake na Al-Muttalib kutoka kwa mama mmoja na kwa mama mwingine Naufal, wanaume wanne. Hashim na Abdi Shams walikuwa ni ndugu tauam, twins, mapacha, bali wenye tarikhi watuambia walikuwa ni tauam twins, wale katika lugha za kitib twawaita Siamese twins, yani mapacha waloshikana kimwili, Hashim na Abdi Shams. Na wakakhtalifiana kuhusu viungo viloshikana. Kuna waliotuambia walikuwa wameshikana mabega, waliotuambia walikuwa wameshikana vidole, kuna wanaotuambia walikuwa wameshikana kidole cha Hashim kiko katika paa la uso ya Abdi Shams. Almuhimu walikuwa ni pacha ambao wameshikana kulingana na baadhi ya muarikhin. Waarabu walikuwa na miumbile yao ama miundo yao ya kimatibabu ambao kwamba takuwa bila shaka hayako katika uzuri au katika kuendelea kama yalivyo sasa wakati huu tulionao, lakini walikuwa na matibabu yao ambao kwamba walikuwa wakiyafanya. Na baba yao hawa watoto Abdi Manaf akaamua kuwafanyia matibabu ya kuwakata ili wapate kuishi kila mtu kivyake bila ya kushikana. Wakafanyiwa hii ni operation surgery ya kuwa separate, kuwatoa kila mtu aishi kivyake. Na katika surgery hii kukamwagika damu nyingi sana, mpaka baadhi ya watu pale, na hii ni tabia ya Kiarabu hasa Waarabu wa zamani, walikuwa wakizungumza au dhana zao nyingi zikiwa katika janib silbi, wao wanaona mambo kuwa negative sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda atafaul, akipenda kuwapa watu bishara njema na kufikiria mambo kwa dhana nzuri ya yatakayotokea, ambayo tunaita positivity. Waarabu wale baada ya kuona hivi wakasema kuwa kunao jambo litafanyika kwa hawa watoto wawili, na kama si kwa hawa watoto wawili basi kwa vizazi vao kutamwagika damu nyingi. Hii si hujja katika Uislamu kwa tarikhi yake wala kwa ahkami yake wala kwa kitu chochote wala katika qadar aliyoipangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa janibi ya upelelezi tutakaa Tutakuja kuona baadaye kuwa Abdi Shams huyu ndugu yake Hashim alimzaa mtoto wake wa kwanza Umayya, na Umayya huyu walikuwa hawasikizani vizuri na ammi yake Hashim, mpaka baadhi ya Makureishi wakamuuliza, mbona wamuonea wivu huyu, wamuonea wivu ammi yako? Na Hashim alikuwa ni mtu mwenye karam, mwenye kutoa sana, ukarimu wa hali ya juu. Basi Umayya akasema, la, kwa nini nimuonee wivu? Akasema yeye ni mkarimu zaidi yako. Akasema la, na mkiwa tayari tutashindana. Wakaenda kwa kisa kirefu kushindana, na wakaagana kuwa mshindi atabaki Makka na atachinja ngamia 50 igawanywe kwa maskini, na atajulikana kama yeye ndio mkarimu na bwana zaidi. Ama atakayeshindwa basi atatoka mji kwa miaka 10 aende akaishi katika sehemu za Sham. Wakashindana Hashim na Umayya ibn Abd Shams ambao ni mtoto wa ndugu yake, na Hashim akashinda mashindano haya, ikabidi Umayya atoke aende akaishi katika miji ya Sham. Kukajengeka chuki baina ya Banu Umayya na Bani Hashim toka siku hizi, na baadaye tutaona kuwa Umayya alimzaa Harb, Harb akamzaa Abu Sufyan, na kwa upande mwingine Hashim akamzaa Abdul Muttalib, Abdul Muttalib akamzaa Abdallah, Abdallah akamzaa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na tutaona wamepambana mtume wetu na kabila hili la Bani Umayya katika vita vingi vikiongozwa na wao, vita vya Badri, vita vya Uhud, bali mpaka hata baadaye baina ya Muawiya ibn Abi Sufyan na Ali ibn Abi Talib, bali mpaka kwa Yazid ibn Muawiya na Sayyidina al-Hussein ibn Ali. Yaliendelea haya maaraka ama mambo yaliokuwa ndani ya nyoyo baina ya Banu Umayya na Bani Hashim. Lakini kama tulivyotangulia kusema, hii ni si hujja ya kuwa Banu Umayya wote tuwatukulie ni waovu au Banu Umayya ni kabila ambalo kwamba hatulitaki. La, ndani ya Banu Umayya kunao masahaba wakubwa waliobashiriwa pepo na ni wakubwa katika umma wetu, kwa mfano wakina Sayyidina Uthman na hata baadhi yao waliosilimu katika maisha yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu wote katika masahaba za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hashim si jina lake la kuzaliwa kama tulivyotangulia kusema, na alipawa jina hili kama laqab kwa sababu kana yahshimu tharida wal khubz, alikuwa akitengeneza tharid, mkate na nyama, kisha akiwapa mahujaji kwa ukarimu wake. Ndio ilikuwa kazi yake. Ama jina lake ni Amr. Na Hashim alikuwa akifanya biashara kama Makureishi wengine, hasa biashara za kusafiri, rihlat ashitai wasaif, baina ya ardhi za Hijaz na ardhi za Sham. Na moja katika safari yake alipopita na Yathrib, akamuoa mamake Abdul Muttalib, mtoto wake, na kukazaliwa mtoto ambaye jina lake la asli ni Shaibatul Hamd. Na Shaiba ni nyele nyeupe ile kwenye kichwa. Na Hashim alimpa mtoto huyu jina hili kwa sababu alimzaa katika uzee, na kutaka kumsifu na kumwongezea sifa akasema huyu ni Shaibatul Hamd. Kisha akasafiri akaenda ardhi za Sham akafanya biashara yake, na kwa qadar ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akafariki katika ardhi hizi, akazikwa katika mji wa Gaza, na tuamini mpaka leo kabri lake liko katika mji wa Gaza na lazuriwa na watu. Abdul Muttalib ambayo jina lake lilikuwa ni Shaibatul Hamd, mtoto huyo akabakia Yathrib, Madina, na mamake mpaka ikapita miaka. Ammi yake Al-Muttalib ambaye si Abdul Muttalib, ni Al-Muttalib ambaye ndio ndugu yake Hashim, akataka kumtukua huyo mtoto, akasafiri akaenda mpaka Yathrib, Akaenda kwa kabila la mamake akawaambia, tupeni huyu mtoto tutamlea sisi. Akapewa. Na wakati wa kurudi, alipoingia Makka, akaingia kwa farasi, na huku katika nyuma yake amekaa mtoto wa ndugu yake huyu Sheiba katika mgongo wa farasi. Watu walikuwa hawamjui huyu mtoto, wakasema ameingia Al-Muttalib, dakhala Al-Muttalibu maa abdihi, ameingia Al-Muttalib pamoja na mtumwa wake. Waliona labda amemnunua mahali, ilikuwa ni biashara iko. Wakasema ameingia Al-Muttalib na mtumwa wa Al-Muttalib, Abdul Muttalib. Ndio likashika jina hili Abdul Muttalib. Na yeye mwenyewe Abdul Muttalib akasema baadaye, radhitu bi an akuna abdan li ammi, nimeridhia jina hili, nimeridhia kuwa mtumwa wa ammi yangu. Akamlelea huyo Al-Muttalib Abdul Muttalib, na Abdul Muttalib baadaye ikaja tarikhi yake ilo ndefu na matukio mingi, likiwemo tukio la Abraha kuja kutaka kuivunda Al-Kaaba. Kisha Abdul Muttalib akamzaa Sayyidina Abdullah, ambao Abdullah ndio alomzaa bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tarikhi yao ni kubwa na ni nyingi, lakini tutosheke na kichache hichi tulikokieleza. Wa ila liqa'in akhara, astaudiukumullah, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.